Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Haikuwa kusudi langu, ilikuwa bahati mbaya tu.
Pole sana Janet. Lakini mpaka sasa hivi utaanza kuyasahau yote sasa. Nitakujali kuanzia leo na siku zijazo. Nakupenda. Usiogope bwana. Uko na mimi.
Sawa.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Yes, hello? Ndio dokta. Aise, kuna shida kidogo hapa nyumbani. Zile dawa nimezitumia kama vile ulivyoniambia, lakini masaa yamepindukia. Yaani hata sielewi mpaka sasa hivi hajaamka bado. Hapana, jinsi ulivyonielekeza na wala sijazidisha dawa. Hebu fanya hivyo, nitashukuru sana kama utafanya hivyo. Ndiyo, njoo na hiyo dilipo. Aya, nakushukuru.
Haiwezekani. Yaani nilale kuanzia usiku wa saa 3 niamke saa 6 mchana? Hapana, hapa kutakuwa na kitu.
Kipindi nasoma shule, kuna mwalimu aliwahi kutupa darasa kwamba tumbo likiwa linakuchanganya, hususan hizi tumbo za ghafla, huwa maji yanasaidia yakichanganywa na chumvi. Ndio maana na mimi nimefanya hivyo, mke wangu.
Ni lazima nianze kufuatilia hatua kwa hatua.
Alafu mume wangu, unajua kuna kitu kinanishangaza.
Kitu gani hicho?
Ama kweli ukistaajabu ya Musa utayaona Firauni.
Unamaanisha nini mke wangu?
Nani ile? Janet.
Janet amefanyaje?
Ndio maana mimi toka mwanzo nilikuwa simtaki kwenye hii nyumba, ila wewe ukamng'ang'ania, ukamganda, arudi, ni mpole, ni mstaarabu, anafanya kazi. Haya sasa. Yaani hapo naweza kusema kimeumana.
Mke wangu, mbona unaweka kwenye mafumbo makubwa?
Mafumbo.
Yaani unamaanisha nini? Nenda kwenye pointi nikuelewe.
Na maanisha Janet ni mjamzito.
Mke wangu, Janet ana mimba?
Nimejitahidi kumbana, lakini ameniambia kwamba ametoka nao kijijini. Kwa sielewi tunafanyaje. Aidha arudi kijijini au aendelee kukaa. Ni maamuzi yako.
Lakini anajaribu kukwambia ni ya nani?
Nimejitahidi kumbana, lakini ameniambia kwamba ametoka nao kijijini.
Mke wangu, mimi nakuomba kwa sasa hivi usichukue uamuzi wowote ule. Tumsamehe tu bure. Sikiliza nikwambie, limeshatokea. Hatuna cha kufanya.
Tumlee yeye, tulee na mtoto wake.
Hilo mbona liko kawaida sana. Kama shida ni pesa tunazo. Mimi sioni kama kuna tatizo.
Haya, sawa.
Nakupenda sana mke wangu. Na kitu kingine, nakukubali sana, wewe ni mwelewa sana. Ndio maana siishi kukupenda.
Nashukuru.
Asante sana.
Bye.
Maskini macho yangu, macho, pole sana macho yangu,